Haya, tuwapigie makofi sana kikundi cha Mkanyageni Kirumu kwa burudani waliotoa kwenye mkutano huu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ridhaa yako naomba tuendelee, na kwa heshima kubwa naomba nimwalike Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, atoe salamu fupi za wizara na baadaye aweze kukukaribisha uweze kuzungumza nasi, uzungumze na Wanatunduru. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Tunduru hoye! Tunduru safi! Nataka niwasikie mpaka mwisho kule. Tunduru hoye! Tunduru safi! Dr. Samia hoye! Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu, Tunduru imefurika. Tunduru imefurika. Jipigieni makofi mengi sana wana Tunduru. Mheshimiwa Rais, toka ulipoingia Tunduru, kila Mtanzania ni shahidi kule barabarani na hapa uwanjani, Watanzania wa Tunduru wamefurika kuja kukulaki. Hawajafika hapa kwa bahati mbaya. Wamefika hapa si kwa kukuona peke yake, lakini wako hapa kwa ajili ya kukushukuru kwa kazi kubwa ulioifanya katika wilaya hii ya Tunduru ya kuingia katika mioyo ya Watanzania wa Tunduru. Tupige makofi mengi sana wana Tunduru. Mheshimiwa Rais, Watanzania wa Tunduru ni wanufaika wakubwa wa kazi zako unazozifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, Watanzania wa Tunduru ni wanufaika na uwajibikaji mkubwa unaofanya kwa taifa letu Tanzania. Mheshimiwa Rais, uongozi wako na uzalendo kwa taifa hili utabaki karne na karne, utahadisiwa na vizazi na vizazi, utahadisiwa na watoto, utahadisiwa na vijana, utahadisiwa na wazee. Kazi hii unayoifanya kwa Watanzania wote kwa ujumla, lakini hasa huku kusini, Mheshimiwa Rais, na kuthibitishia umetenda haki, umefanya usawa wa mgawanyo wa pato la taifa letu. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kazi hii kubwa aliyoifanya kwa taifa hili. Mheshimiwa Rais, wabunge wa kusini na kaskazini wameeleza utekelezaji wa miradi mbalimbali, miradi inayogusa na kuakisi maendeleo ya wananchi wa eneo hili la Tunduru. Vizazi vya leo na vizazi vya kesho ni mashahidi tosha namna ambavyo umeweza kuwanyanyua wazee wa Tunduru katika sekta mbalimbali za kilimo. Zimehadisiwa hapa kwa hadithi ndefu kabisa na waheshimiwa wabunge. Sekta za afya zimegusiwa na kuzungumzwa kwa kina kabisa na waheshimiwa wabunge. Mabilioni uliyoyashusha hapa Tunduru, mbunge wa Tunduru Kaskazini amesema fedha hizo haijapata kutokea. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Samia? Tumpigie makofi mengi sana rais wetu kwa kazi hii kubwa na nzuri sana. Sekta ya afya umetoa zaidi ya bilioni 5. Imekwenda kukarabati hospitali ya wilaya, imekwenda kujenga vituo vya afya, imejenga zahanati na kukarabati zilizokuwa mbovu. Na waziri wa afya umemwelekeza kuleta hapa Tunduru milioni 900. Amenithibitishia Mheshimiwa Rais kiasi hiki cha fedha kitakwenda kujenga jengo la dharura la kusaidia au kutibu watoto wetu wanaozaliwa kabla ya muda, watoto njiti. Mheshimiwa Rais, fedha hizi ulizotoa, ujenzi wa majengo ya dharura, ujenzi wa majengo ya wagonjwa wa nje, ni kazi kubwa ambayo itakuweka katika alama ya taifa letu hili vizazi na vizazi. Mheshimiwa Rais, sekta ya elimu, wanatunduru wazee, wazazi na walezi ni mashahidi. Leo tena Hawana uchungu wa kufikiri wapi watapata fedha ya ada ya watoto wetu. Mheshimiwa Rais, elimu bure haimaanishi kwamba walimu hawalipwi mishahara, haimaanishi kwamba majengo hayajengwi, haimaanishi kwamba watoto wanasoma bure moja kwa moja. Elimu bure kwa taifa letu inamaanisha ule mzigo aliyokuwa nao mzazi, ule mzigo aliyokuwa nao mlezi, sasa unaubeba wewe kama kiongozi wetu wa taifa hili. Na wanatunduru hawa umewapatia zaidi ya bilioni 2.1 kwa ajili ya watoto wetu waweze kusoma bure bila ada. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu katika eneo hili la elimu bila ada. Mheshimiwa Rais, sekta ya miundombinu, barabara unazoziona leo Tunduru kiwango cha lami, hizi ni ndoto zako Mheshimiwa Rais. Ulipoingia madarakani ulimkabidhi kila mbunge wa jimbo, kila mwakilishi wa jimbo fedha za ujenzi wa kiwango cha lami katika maeneo yao ya uongozi wanakowakilisha wananchi katika taifa letu hili. Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu, nilipokaa pale umenielekeza TAMISEMI kupitia TARURA tulete fedha ya ziada bilioni 2 ambazo zitakwenda kujenga barabara kiwango cha lami hapa Tunduru. Hii ni nyongeza ya fedha ambazo umenielekeza tulete hapa Tunduru. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, wakati ulipopanga ziara kuja huku Tunduru jana, niliona matukio mawili kwenye mtandao. Naomba nichukue fursa hii kuyatolea ufafanuzi hapa Tunduru. Mheshimiwa Rais, jana katika kituo cha afya cha Mchoteka kilichopo hapa Tunduru zilisambaa picha za mgonjwa kubeba kwenye mochwari na mengi yakaandikwa kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, ulipoingia madarakani ulinikabidhi fedha za ununuzi wa magari ya wagonjwa na magari ya kuhudumia wagonjwa kwenye sekta ya afya na usimamizi, magari ambayo ulielekeza yanunuliwe zaidi ya magari 530. Mheshimiwa Rais, katika historia ya taifa letu haijapata kutokea kununua magari kwa mpigo ambayo yanakwenda kuwaangalia Watanzania, kuwahudumia kwenye sekta ya afya, magari ya kuhudumia wagonjwa na magari ya usimamizi kwenye sekta ya afya. Kwa mara ya kwanza kabisa, waganga wafawidhi wa wilaya, kila mmoja katika nchi hii alipatiwa magari ya kuhudumia au magari ya kwenda kufanya usimamizi wa wagonjwa. Mheshimiwa Rais, magari zaidi ya 300 ulinunua wewe mwenyewe na ukamkabidhi kila mbunge wa jimbo magari apeleke kwenye vituo anavyoona vina changamoto katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu, Halmashauri ya wilaya ya Tunduru ulinielekeza tulete magari 4 ya kuhudumia wagonjwa kwenye sekta ya afya. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, magari haya yalipangwa na viongozi wa halmashauri, yalikwenda katika Tunduru Kaskazini, kituo cha afya cha Nakapanya kimepokea gari za kuhudumia wagonjwa. Kituo cha afya cha Matemanga kimepokea gari ya kuhudumia wagonjwa. Tunduru Kusini, kituo cha afya cha Mchesi kimepokea gari ya kuhudumia wagonjwa. Kituo cha afya cha Nalasi kimepokea magari ya kuhudumia wagonjwa. Mheshimiwa Rais, maeneo mengine tumepeleka magari moja moja. Kwa upendeleo wa dhati ulionao na mapenzi ya wananchi wa Tunduru, ulinielekeza hapa Tunduru tulete magari 4. Magari hayo yapo na yanaendelea kutoa huduma. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kupitia programu ya M-Mama, Mheshimiwa Rais, programu hii ulianzisha mwenyewe. TAMISEMI tumetenga zaidi ya bilioni 2.7. Fedha hizi zinakwenda kuwasaidia wananchi ambapo pengine magari ya kuhudumia wagonjwa hakuna. Yako magari, wako wa Tanzania, madereva wa kijamii ambao wamekuwa wakitoa huduma, na TAMISEMI imekuwa ikitoa fedha kuwalipa pale ambapo gari ya kutoa huduma ya wagonjwa haipo. Mheshimiwa Rais, Tunduru ni wanufaika wakubwa. Halmashauri ya wilaya ya Tunduru ulielekeza tulete fedha na ipo hapa halmashauri milioni 19. Fedha hizi ni posho au ni tozo ambazo zinakwenda kuwanufaisha madereva wa kijamii.
Mheshimiwa Rais, halmashauri hii imesaini mkataba na madereva wa kijamii 20 ambao kazi yao kubwa ni kuwahudumia wagonjwa pale ambapo magari ya wagonjwa hakuna. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo nililiona kwenye mitandao, ziko picha ya shule ya msingi ya Mtwalo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao zikionyesha shule ile imeharibika kabisa. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie picha zile ni za zamani. Shule hii ulielekeza wewe mwenyewe, ukatoa fedha wewe mwenyewe kupitia ofisi ya Rais utumishi, mradi wa TASAF, wamejenga madarasa pale, lakini pia umeielekeza TAMISEMI kupitia halmashauri ya wilaya kutenga fedha kuongeza madarasa mengine. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kupitia bajeti ya mwaka 2024/25 tutaongeza madarasa ya ziada pale katika shule ya msingi ya Mtwalo. Picha hizi nyingine zinasambaa ili kuwachanganya Watanzania. Kazi ulioifanya itabaki milele na milele, itadumu kizazi na kizazi. Watanzania wa kawaida ni wanufaika wakubwa wa kazi kubwa ulioifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, wanatunduru hawa waliokusanyika kwa wingi toka asubuhi, walioko hapa uwanjani na walioko nje, walioko majumbani na Watanzania katika kila kona ya taifa letu, Mheshimiwa Rais, kiu yao kubwa ni kukusikia wewe, kiongozi wetu na amiri jeshi mkuu wa taifa hili Tanzania. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha ili uje uzungumze nasi Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako.